Kama msanii saa hizo unataka kuwa kama Professor Jay, ile miaka kina Diamond Platnumz wadogo, akina Rich Mavoko bado hawajatamba sana, but wanakuja nini nini. Ulikula yamini utakuwa na mimi, iweje leo unanitupa chini? Ulifanya niamini utakuwa na mimi, iweje leo unanimwaga baby. Ndio sasa nilikuwa bado kijana najifunza mapenzi hivi. So siku moja nikikuwa mtaani, kuna sehemu inaitwa Silongelo huko Kitale, ukipita mahali Pentagon. Tangu juzi kuna mtoto amekuwa anakuja anaingia sehemu fulani kwa chemba fulani, akitoka anaingia duka ananunua nini, ana smile smile, mtoto sura nzuri. Nikajiambia ni aje, nikajijazia tu huyu mimi naweza jijaza hata nikamsalimia. Of course by that time I didn't have the courage of talking to her. Nililia studio, nililia studio. Hapa nilikuwa nimesha record ngoma zangu mbili. Kuna ngoma fulani nilikuwa nishafanyaga inaitwa Ng'ombe wa Maskini Hazai. So producer alikuwa ashani mark mimi ni mtu wa kulialia, nimefika pale nimerecord.
You are watching Stori za Majani Chezzo. Kindly subscribe to our digital platforms at the Alfajiri Digital Space.
Ulikula yamini utakuwa na mimi, iweje leo unanitupa chini? Ulifanya niamini utakuwa na mimi, iweje leo unanimwaga baby? Ilibidi sadiki utakuwa na mimi, iweje leo unitupe lindini? Ulikula yamini utakuwa na mimi, iweje leo unanimwaga baby? Yes, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa Majani Chezzo all the way from Nairobi, na this song inaitwa Iweje Leo. Ni song fulani ambayo nimeifanya, nimeirecord in the year 2011. Hii beat imepigwa na producer Addah na hii audio imefanywa na producer moja anaitwa producer Zack, na hii studio ilikuwa inaitwa Sinai Records. I'm not very sure where the studio is located right now, but this was the studio and this was the song. Ile miaka ya 2011 actually mimi nilikuwa naimba muziki out of true stories, ya? Nilikuwa naimba muziki kutokana na maisha yangu halisi. So kitambo kidogo, wakati bado nakuwa niko in my, I think I was around 19 years old, eh? Ndio sasa nilikuwa bado kijana najifunza mapenzi hivi. So siku moja nikikuwa mtaani, kuna sehemu inaitwa Silongelo huko Kitale, ukipita mahali Pentagon, unapita Premium, unapita place inaitwa Pentagon, unaelekea Silongelo. Kama kwa mtu mwenye ajui, Silongelo ni ile sehemu yenye uwaga wanapaka watu matope wakienda kutahiri. So hii sehemu fulani nilikuwa nakaa ile mtaa, nilikuwa nakaa kwa kuzo yangu fulani. So kwa ile mitikasi nimepiga piga shughuli zangu, shughuli za siku nimesha kuzimaliza. Nimefagia boma nini, of course nilikuwa nakaa kwa mtu, lazima nioshe vyombo nini nini. So after hapo nimemaliza, nimejitega kwa geti. So kuna demu nikonaga ni aje. Tangu juzi kuna mtoto amekuwa anakuja anaingia sehemu fulani kwa chemba fulani, akitoka anaingia duka ananunua nini, ana smile smile, mtoto sura nzuri. Nikajiambia ni aje, nikajijazia tu huyu mimi naweza jijaza hata nikamsalimia. Of course by that time I didn't have the courage of talking to her. So siku moja nikajijaza just from nowhere, ni aje mrembo, akaniambia "Ah, poa." Nikaona bas, ha, huyu amerespond vizuri, hata nilikuwa nimeexpect labda atanitukana. Ah, nikaniambia fiti, nikajikuta nimemuuza ni aje mtoto, naweza kukusindikiza? Akaniambia sawa. So nikaendaenda kidogo, nikajipata nimemuuliza anaitwa nani, akaniambia anaitwa Lena. Lena, kama mahali penye huko wewe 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 wewe. So Lena nikamkatia, akaingia box nini nini, tukakuwa wapenzi, tukafanya mambo yetu vizuri. So one day I don't know what happened. Unajua tukikuwa young, unapata wale maboys wa bigi kiasi wanakuwa wana knowledge, wana tajriba zaidi ya kukatiana. So kuna mtu alikuwa na tajriba akanibafua. So one day, siku moja hapo Nyayo Market, ni mimi kwa tembea tembea zangu nikapita hivi napata Lena ameguswa sehemu nyeti na ameguswa na jamaa fulani, na huyu jamaa nilikuwa nimemshuku sana. It really pained me. This was one of my deepest love kwa mtoto wa kike. I say iliniuma sana, iliniuma sana, nililia sana. Na baada ya hapo nikajiambia ni aje, ulikula yamini utakuwa na mimi, iweje leo unanitupa chini?
Ulifanya niamini utakuwa na mimi, iweje leo unanimwaga baby, ilibidi sadiki utakuwa na mimi, iweje leo unitupe lindini, ulikula yamini utakuwa na mimi, iweje leo unanimwaga mami. Nikaingia studio man, nikaingia studio nalia tu, natoa machozi. Wakati huo sina doo, nilikuwa na by that time, by the way, nilikuwa naendeshaga boda. I think the lady turned me down because I was poor. Nilikuwa tu naendesha boda ya baiskeli, unaendesha baiskeli kutoka mahali fulani panaitwa Kipsongo ukienda Tao, unakanyaga hiyo distance, unapanda mlima, unalipwa 10 bob, yeah? So ni aje nikatafuta producer fulani anaitwa Producer Addah, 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 Addah on the beat. Nikaenda nikamwambia Producer Addah, ni aje, nimewachwa bana. Hiyo time nilikuwa na shilingi kama 700 na kurekodi ngoma ilikuwa 4000. Nikamwambia producer, ni aje, nina feelings, nina maumivu, nisaidie, nianza kunipigia beat. So Addah akanipigia frame ya beat, akanipigia beat, akanipea kisample, nikampea shilingi 700, nikamwambia ni aje producer, nitakuwa nakusanya vipesa nikileta. So nika perfect, nika perfect, nika perfect, ikafika time ya kufanya recording. It was a very tough session, unajua, I was really crying literally. So baada ya kujikusanya kusanya nikaunda beat nikamaliza, Addah akanipea beat tukamalizana mchongo, nikachukua beat, nikaona okay, I prefer recording with somebody, a certain producer called Zack. Studio yake ilikuwa inaitwa Sinai Records, ilikuwa Kitale, kuna sehemu inaitwa Kipsongo Hardware. So after hapo kiasi Kipsongo Hardware, nikafika pale nikaangusha mistari, nililia kwa studio vibaya sana. I really cried literally. Nililia studio, nililia studio. Hapa nilikuwa nimesha record ngoma zangu mbili. Kuna ngoma fulani nilikuwa nishafanyaga inaitwa Ng'ombe wa Maskini Hazai. So producer alikuwa ashani mark mimi ni mtu wa kulialia. Nimefika pale nimerecord, nikalia, Lena, Lena, Lena amenitenda nini. Like I was just nikitembea kwa njia natafuta mrembo, nikiona mrembo yote anakaribia kufanana na Lena, naona tu ni yeye, naona tu ni I'm just shaking, I'm just a young man, I'm naive in relationships. I feel betrayed, I feel like I can commit suicide. But this releasing this song was a way of relieving my stress. Ikakuwa sasa, okay, let me do this song. Like ile pain ya wacha nifanye hii ngoma. Huyu dem labda nikifanya hii ngoma mahali popote penye yako ataona hii ngoma na ajue ni yeye naongelea. Mahali popote penye yako akiona hii ngoma ataona kweli alinikosea na ata feel guilty. She'll get back to me, after getting her with somebody else. My aim was to make sure that she comes back to me because at this moment Lena alikuwa ameshani block. Nikaenda studio, nikalia kwa studio kwa Zack. Zack akarekodi, Zack anaitwa Zack Munasi. Zack anacheka tu. Zack anacheka tu. Ai, nikalia, nikalia. Maisha karani kupanda na kushuka, kila siku tunazama tunaibuka, mtima unachoma umpendaye akikutenda, kwenye dunia uende ukatapatapa, uliyofanya kwangu ndoto mbaya, nafsi na sita sijaaminia, mtoto mzuri umesimama hoja inama, tupokutana ulikuwa ni sima, kama gundi nikanata na kudata, nikakutambulisha kwa masera, fukara pia na wadera, wachanga na wenye vipara. Nikaachia mzigo. Kuna jamaa yangu fulani alikuwa anatembea studio. Actually nimekutana naye after 10 years, nimekutana naye juzi Nairobi, kuna sehemu inaitwa B Center. B Center hii ni karibu na Umoja. After 10 years this guy aliniwekea verse, anaitwa Remy Real Blacks. Jamaa alikuwa anafanya hardcore hip hop, akaangusha mzuka, akaangusha nini mistari yake hapo verse 3, tukapiga collabo, kazi ikatoka, ngoma ikaingia mtaani, nikatesa. Actually I don't know, I didn't have money. So my song was not mastered. I don't blame the studio. I did not pay. So what I was doing literally, nilikuwa na studio, naenda studio nafagia, naenda studio na wakikuwa wako na concert, naenda nachukua makaratasi, ma posters, naenda nabandika and such like stuff. So my song was not mastered, was not nini nini, but that is the song I'm having today. If there is something that I can use to prove my journey in music, nikasema naweza sema labda okay, ilikuwa ni kiherehere ya ujana, but literally Lena, popote ulipo, popote ulipo, Actually, as I'm speaking right away, I've never released that song. But one day, just one day, I'll release the song. The experience was very nice. It was very nice, a nice feeling. Kama msanii saizi unataka kuwa kama Professor Jay, ile miaka kina Diamond Platnumz wadogo, akina Rich Mavoko bado hawajatamba sana, but wanakuja nini nini, akina Mbosso hawa wako ya moto hakuna. So tulikuwa tumeingia industry kuteka. Nikajaribu kucheza ki Professor Jay nga, nikajaribu kupiga Bongo Flava nga, and that is how Iweje Leo came to be. That was experience and everything that entails Iweje Leo. My name is Majani Chezzo and that is Iweje Leo.
You are watching Stori za Majani Chezzo. Kindly subscribe to our digital platforms at the Alfajiri Digital Space.